Albert John Chalamila ndio huyo ambaye unamuona ameingia rasmi katika eneo hili. Basi na shaka tangu asubuhi alikuwa na ratiba ngumu pengine ya kuratibu mambo mengine ambayo yanaendelea, na unakumbuka ya kwamba ziko shughuli nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na hili. Ziko shughuli zinaendelea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana, kwa maana ya shughuli za utambuzi. Ziko shughuli pia zinaendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa maana ya shughuli za maandalizi ya shughuli za kwa ajili ya kuaga miili, lakini ziko shughuli ambazo zinaendelea hapa kwa maana ya uokoaji ambao wanaendelea kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika katika eneo hili na amefika kwa ajili ya kuja kuangalia shughuli zinaendaje. Nilikuambia mapema kabisa kwamba asubuhi taarifa iliyotoka kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ilieleza kwamba yeye ndo angekuwa na mkutano na wanahabari, lakini imekuwa ni tofauti. Badala yake walikuja katibu mkuu na wametoa utaratibu ambao nimeuona hapa kupitia ofisi ya msemaji mkuu wa serikali kupitia ile taarifa iliyotolewa na katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Taarifa yenyewe anasema ya kwamba kuchangia maafa ya Kariakoo. Jina la akaunti ni National Relief Fund. National Relief Fund. Nambari ya akaunti ya kielektroniki ni 992 11 59 801, 992 11 59 801. Akaunti ya Benki Kuu ya Tanzania. Na wakati unatuma fedha hiyo, basi tumia maneno maafa Kariakoo, na unaweza kuweka muamala kupitia benki yoyote nchini au benki ya nje ya nchi. Hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na serikali kwa wale ambao wanahitaji. Na nilikuwa najaribu kueleza kuhusu mkuu wa mkoa na ratiba yake ambayo tulipewa mapema asubuhi ya leo, kwamba angeweza kukutana na wanahabari, lakini badala yake kwenye muda ule ule, lakini waliokuja kukutana na wanahabari walikuwa ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Dr. Jimmy Yonazi, na kwa maelezo ambayo aliyatoa tulikueleza hapo awali, lakini alikuwa ameambatana na Amon Mpanju ambaye ni wakili Amon Mpanju ambaye yeye ni naibu katibu mkuu ofisi ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini pia Dr. Toba Nguvila ambaye ni katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na msemaji mkuu wa serikali Tobias Makoba, ambao wote walikuwepo hapa kuhakikisha kwamba wanatoa hiyo taarifa. Kwa hiyo bado zoezi la uokoaji linaendelea, na hata mapema leo waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara na msemaji mkuu wa serikali wamewahakikishia umma kwamba zoezi hili katu halitasimama mpaka pale ambapo ndugu zetu wote waliokuwepo huko chini basi waweze kupatikana. Na ni maombi yetu ama dua yetu kwamba inawezekana ile namba ya vifo 13 ambayo Rais Samia aliitangaza basi isiongezeke, ibakie hapo, na wale wengine wote waliosalia huko chini basi ikiwezekana wapatikane wakiwa wazima salama salamini, na wapeleke hospitali na then watibiwe, alafu warejee uraiani waendelee na majukumu yao kama kawaida. Sasa jambo lingine ambalo kufahamu ni kwamba mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anayewakilisha kundi la asasi za kiraia kwa maana ya Azaki Tanzania Bara, Neema Lugangira, yeye amejitokeza na kujionea jitihada za kuokoa Watanzania waliopatwa na janga baada ya kuporomoka kwa jengo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Akiwa hapo Novemba 17, amesema wananchi na mamlaka husika zinaendelea kufanya kazi kubwa ya kuokoa Tanzania, hivyo ni muhimu wananchi wakawa na imani na serikali katika zoezi hilo. Na aidha pia amewapa pole ndugu na Watanzania wote waliofikwa na msiba huo mzito kwa taifa, huku akiwaombea heri manusura wa tukio hilo ambao kwa kiasi kubwa limeacha simanzi na kumbukumbu nzito kwao na kwa ndugu wa marehemu. Lakini kwa upande mwingine siku hiyo ya Novemba 17, majeruhi aliyejitambulisha jina la Happy Batazari akiwa hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam ameeleza mkasa mzima wa jinsi hali ilivyokuwa baada ya kuporomoka kwa jengo hilo na ambavyo serikali ya awamu sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyotekeleza zoezi la kuokoa na kunusuru uhai wake. Ikumbukwe ajali ya kuporomoka kwa jengo hilo Kariakoo imetokea mapema Novemba 16 mwaka huu.
Na bado tuko hapa mtazamaji, tukiendelea kukupa taarifa zaidi ambazo zinaendelea, na gari ya kubeba wagonjwa imeelekea kule mbele kabisa ambako eneo zoezi la uokoaji linaendelea, na pasi na shaka
Nitajitolea kukuua, sogea nikupige hapa.
unachokiona sasa kwa mbali ni gari ya kubeba wagonjwa ambayo pasi na shaka zoezi la uokoaji ni katika mwendelezo wa jitihada hizo ambazo zinaendelea katika eneo hili na idadi kubwa pia ya vyombo vya usalama vinaonekana katika eneo hili na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila naye ameingia rasmi katika eneo hili na kuja kushughulika na kuungana na wengine katika kuhakikisha ya kwamba zoezi la uokoaji linachukua nafasi yake. Kama ambavyo unaona gari hilo la kubebea wagonjwa tayari limekwenda. Ni moment ngumu kweli kweli, mtazamaji, unaweza ukasema hivyo, lakini tunashaka basi kumwombea wale ambao wanatolewa kule basi waweze kupelekwa kwenye hospitali zetu na waweze kurejea wakiwa salama salmini. Mpaka sasa ambapo natazama hali halisi ya kile ambacho kina kiwa bado natazama kile ambacho kinaendelea, mtazamaji, gari hiyo ambayo imekwenda na tayari miongoni mwa majeruhi ambao wameokolewa kwa sasa ama wametolewa kwenye jengo, wanaingizwa kwenye hiyo gari maalum ya kubebea wagonjwa moja kwa moja, ili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wana sio tu kutolewa, lakini ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawaishwa hospitali. Ni maombi yetu kuona basi wale wote ambao wamesalia waokolewe ama watoke wakiwa wazima salama salmini. Ndivyo ambavyo unavyoweza kusema hivyo. Hayo ni maombi yetu na ni dua za kila Mtanzania. Pengine ile namba ambayo imeongezeka, ile namba ya majeruhi ambayo imetajwa, basi baki kuwa ni majeruhi na majeruhi hao waweze kupona na kurejea nyumbani wakiwa salama. Imagine ndani ya siku 3 watu wako chini, unaweza ukaona hivyo kwamba hali sio rahisi hata kidogo, lakini juhudi na jitihada zinaendelea na waziri wa viwanda na biashara anaendeleza, amesema moja ya mikakati yao ni kuhakikisha kwamba zoezi litaenda salama na kuhakikisha kwamba watu wote wanaobaki wanaokolewa vyema kabisa. Hiyo ndo kauli ambayo imetolewa na ni ahadi ambayo serikali imeitoa kwamba wale wote ambao na gari yenyewe ndo hiyo ambayo inaondoka. Gari yenyewe ndo kama unavyoiona sasa ya ambayo imebeba ndugu ambao wameokolewa, inaondoka rasmi. Ni moja ya moment ngumu kweli kweli, lakini hakuna namna ya kwamba unapaswa kuipokea na kuhakikisha kwamba lazima ukubaliane na hayo mazingira. Wataalamu hao ambao walikuwa wana mwandaa huyo mgonjwa ambaye ametolewa hapo, basi nao wanaenda sambamba kabisa. Hamna mtu, sio mtu tena. Naona hizo blocks Au unaona kama mazingira yamebadilika? Sasa hapo ukifika na kesho ndo mbaya. Unaweza ukaja hapo hapo ikaanza kupunguza spray za kutosha, au utakapoona ajenda wanataka kupiga hii swala kubwa ndo hautaki kuwauliza. Kama ondoka waende prompt, inabidi waruhusu wapige waingie.